Leo tutoe taalimu kama zawadi kwa sisi watu wa Busatu, lakini pia kwa watu waliokuwa mbali. Najua kinachosumbua katika maisha kwa lugha ya leo wanaita maokoto. Maokoto lazim, kifupi maisha mazuri. Na mara nyingi tunaambiwa mtu apate maisha mazuri afanye kazi kwa bidii. Ni kweli kuna watu wanafanya kazi sana kwa bidii, hakuna kitu ambacho hajafanya. Kazi za usiku amefanya, kazi za mchana amefanya, amekopa, ameazima, amepoteza, lakini kila anavyozidi kupiga hatua kwenda mbele, anapiga hatua 10 kurudi nyuma. Jambo hili mara kadhaa, we kama baba wa familia au kama mtu uliotoka kijijini kwenu ukasema ngojeni niende mjini niombewe, maisha ni kombolela, butua uwaokoe wenzio, ukiwa unatarajiwa the end unakuja kuchemsha. Hili limekuvunja moyo kwa kiasi kubwa sana, mpaka na imani uliokuwa nayo mara kadhaa unatamani bora hata ungekufa. Linakutia unyonge, linakutia unyonge. Lakini islamina alazima, Uislamu wetu haujaacha kitu kutuwekea wazi. Na hivi sasa nikisema kila mmoja hembu anyanyue mkono juu, yule ambaye anaona kabisa anataka kufanikiwa afu anashuka, amehangaika sana kila siku, kichwani ana mipango, anahesabu, karibia wote tunanyanyua mikono. Na kumpata mtu ambaye hana kazi tu wala hana mpango wa kazi ni vigumu kumpata. Kwa hiyo watu wanapambana. Ni kweli si kweli? Na hata wengine hawatomaliza ili Busatu, kuna mipango akaikimbilie kidogo. Na mwingine pia pengine kaja kwa Busatu, baada ya hapo atafute ushauri kidogo wa mambo yake. Sasa nakuambieni jambo kwa uaminifu kabisa, na wallahi wa billahi wa tallah, nafikiri hili jambo pia na asilimia nyingi sana hili ndo limeniokoa mimi, kwa sababu nimezama katika dimbwi na tulizama wengi, lakini miongoni mwa waliookoka ni mimi. Mara nyingine hatuwezi kusimama sawasawa mpaka tuanguke, au mnasemaje? Matatizo ni kipimo cha akili. Watu wengi waliofanikiwa sana wamepitia changamoto, na usikasirikie changamoto wala usikate tamaa. Makampuni mengi yaliyofanikiwa, sosi ya mafanikio yao ni changamoto. Hata mtoto akitaka kufika hatua ya kutembea na kula vyakula vigumu, kuota meno, anapatia changamoto za kuumwaumwa, anakosa kosa nguvu. Lakini pia ukifuatilia marais waliokuwepo nchini, mawaziri, viongozi wote waliokuwepo maduniani, maimamu waliokuwepo duniani kote, ukichukua feedback yao, wamepitia misukosuko mikubwa sana. Hakuna raha isiyokuwa na shida. Kwa hiyo saa nyingine matatizo yanakutaka we usimame na yanakuongezea akili. Usiseme umeisha. Pale linapoharibika jambo ndo linapotengenezekea jambo. Sasa unwani ya Uislamu wetu leo, kuna mambo nipe masikio tu alafu kayafanye. Sheikh Saidi upo?
Nipo habibi, maujud.
Tamam. Nitaeleza jambo na nitaeleza na tiba yake vile nitakavyoafikishwa bila khiana. Mabwana, kuna kitu kinaitwa hasad.
na kuna kitu kinaitwa aini, kijicho, nuks. Hasadi ziko za sampuli mbili. Urafu wa hasadi wanasema maana alhasad bughdhu ni'ma, hasadi ni kuchukia neema, au antatamanna zawala ni'mata akhik, ni kutamani neema ya ndugu yako imuondoke. Amenenepa, amenona, aumwe, akonde, afilie mbali. Sasa hii ni hasadi ya chuki ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema vitu vitatu haviepukiki. Cha kwanza dhana. Tumeambiwa ijtanibu kathiran min adh-dhann, tujiepushe na dhana mabwana. Je, ni kweli tunaweza tukajiepusha na dhana? Nyumbani unamkuta mkeo hayupo, hajakuaga, simu haipatikani, hata uwe darueshi vipi, dhana ipo haipo? Asemeni wenyewe, ipo haipo? Hizo komenti zote mnazoona huko dhana. Sisirata kaenda kule Chanika kule kufanya interview. Sasa zile komenti zote zile dhana. Unamuona mtu kabisa anatoka kichakani au guest house, afu anavaa msuli wake vizuri, utasema huyu ni msafiri, inakujia dhana. Sasa dhana kujiepusha nayo, Mtume anasema ili usichume dhambi, fala tuhaqiquhu, usithibitishe, usihakikishe, iachie bakie bakie vile vile dhana, bali jifosi kutafuta njia nyingine. Yule katoka hivi hivi, ambia kuna mtu tu alienda kumtembelea mgonjwa hapo gesti mara moja, unaiacha acha hivyo hivyo. Lakini kitu cha tatu bila kutaja cha pili ambacho hakiepukiki, hasadi. Jamani, hasadi, maana ya hasadi ni ghibta, ni wivu. Wivu tunao. Wewe umuone mtu anateleza tu, afu pengine mmemaliza wote darasa la saba, afu yeye alikuwa anashika bichwa, ushanielewa eh? Au mmesoma wote alafu wewe hujapewa sauti na umesoma chuo kimoja na chuma cha mkuranga, alafu ulikuwa unamshinda fani nyingi, alafu mwenzio anateleza tu, unamuona kwenye mitandao, utakoniambia hata kama wewe mcha Mungu haiumi hii katika nafsi imo, ni maumbile. Sasa kwa sababu ni maumbile, Mtume ndo kasema haiepukiki. Sasa ili usipate dhambi, fala tubghidhuhu, usimchukie yule mtu. Sasa hasadi hii siongelei kabisa, mimi nakuja hasadi ya maradhi, na hii ndo nakusudia. Ukisema ain wal hasad shay'ain, ukisema kijicho na hasad, hivi ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi moja. Binadamu ana sumu mbili za hatari sana. Binadamu yoyote yoyote, hata awe swahaba, usiniambie hata we shekhe, hata we ustadhi, hata awe swahaba, anazo na zinafanya kazi. Sumu ya mwanzo inatoka hapa kwenye ncha ya ulimi, hatari hii, inaua, hii inachoma nyumba moto. Na sumu ya pili inatoka katika jicho. Kuna devil mkubwa anatoka hapa. Hii hatari sana, yani hatari kuliko chochote. Kwa hiyo hasad na kijicho ni vitu viwili tofauti, lakini vinafanya kazi moja, vinashirikiana. Binadamu Mwenyezi Mungu kashamkadiria mambo yake, riziki yake, mipango yake. Na kila mmoja, niseme tu nimalize maneno, mpango wa Allah, kila mmoja kaandikiwa kufanikiwa, kwa sababu Allah asema tumemkirimu mwanadamu tukampa usafiri wa bara na baharini, warazaqnahum min at-tayyibat, na tukampa ale vizuri vizuri vya kila sampuli. Lakini pia sehemu nyingi akasema, enyi waja wa Allah, kuleni kutokamana na vizuri, mtende na matendo mazuri. Allah Amemkirimu binadamu, japo asema laqad khalaqna al-insana fi ahsan taqwim, lakini laqad khalaqna al-insana fi kabad. Mwanadamu ameumbwa kwa tabtabu. Tabtabu yenyewe ile riziki yake haiji isipokuwa kwa mipango. Hapa kwenye mipango ndo tunapopataka hapa. Tembo anakula sana kuliko wewe bila mpango, na anapata na anakula. Wewe kuna timing, mpango. Sasa ule mpango wako ule ukiupatia, unakula vizuri sana kuliko majini, kuliko wanyama, kuliko unakula zaidi na unavaa zaidi. Mpango wako uko sehemu ya kwanza. Sisi hatutafuti riziki, ila riziki si tunachukua tu, ila riziki zetu zimewekewa njia tofauti. Nyingine iko Arusha, nyingine iko Tabata, nyingine iko Ilala. Ukilala ndani haitokuja, lazima uifuate. Lakini unaifuataje? Kuna malaika anaitwa malaika wa asilia, malaika tu asilia. Huyu hapa ndo kismati chako. Wale watu waganga wale hawajui, wamepatia kidogo, ndo wanaita nyota. Nyota yako inang'ara. Sio nyota, ni malaika huyu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi inasema qala sadiqu almasduqu, mkweli mwenye kusadikishwa. Akaelezea hatua za uumbaji, kisha akasema malaika wale wanakuandikia mambo manne ukija duniani, bikatbi rizqihi. La mwanzo shekhe lilianza nini? Mpango wa riziki, kisha umri, kisha wema wako, kisha uovu. Jambo la riziki ni mukaddara, kila mmoja akaandikiwa. Na ile riziki, lan tamuta nafsan hatta tastakmil rizqaha, hakuna mtu kufa mpaka riziki yake iishe. Na riziki yako wallahi achukui mtu yoyote, achukui. Narudia tena, Imam Shafi asema nilivyotambua kwamba riziki yangu hawezi kula mwingine, moyo wangu ukapata ubaridi kabisa. Na ninakuambia kabisa, riziki inamtafuta mtu kuliko umauti. Na ukisusa riziki yako usiile, utakula hata kwa makofi. Yani ndio riziki ilivyo. Yuko mzee mmoja alisikia maneno hayo akasema, kuanzia leo mimi sili. Watu wakamwambia utakula hata kwa makofi Sheikh. Sili. Ambia huli siku ngapi? Siku tatu. Ambia wallahi hazifiki, utakula tu. Siku ya kwanza akakaa pale nyumbani. Mkewe akamwambia, baba fulani, mambo gani hayo hujafunga kula? Ambia washaanza tabu hao. Akaondoka porini akaenda kutafuta mti mkubwa akapanda. Asema hapa sili. Wakati anafika pale kwenye mti, kaja mkulima kulima. Wakati analima yule mkulima, kaja na hatpoti yake ya wali ya ndizi nyama mtori, kaeka pale chini. Yule bwana akatizama, sema watu wagomvi sili. Napo chini sishuki mimi kula. Mkulima kala mpaka kule mbele. Majambazi wakaiba tauni huko. Wakakimbilia porini, kukimbilia porini wanakuta hatpoti ya ndizi pale. Wakasema bwana tumewekewa na mzozi, tuleni. Wakasema ili si ndio chimbo letu? Pengine tumetegwa kwa sababu kila tukifanya matukio tunakimbilia hapa watu uwe na sumu. Ambia sasa hapa dawa yake tumtafute aloweka hiki chakula, atakula hata kwa makofi. We linda hapa, ngoja tukamtafute. Wanaanza kumtafuta huko. Jamaa kuangalia juu, kaona jamaa yuko juu, kapiga filimbi, njoeni, huyo hapo jamaa, huyo hapo. Akamwambia wewe blaza shuka. Ambia sishuki. Nakwambia shuka. Wewe utuelewi sisi eh? Kabidi wampandie kule juu. Tingishwa, mtatudondosha, shuka. Waona tunasema bwege sio? Hakula hiki chakula, ambia mimi si. Kibao cha nguvu, utakula uli, sili, ngumi, mtama. Au akaona ustanie wakamkamata hivi kwa nguvu. Binywa kule kaanza kushindiliwa chakula, utakufa mwenyewe. Basi kila anavyokula acha akauke kucheka, kacheka sana. Akasema ama kweli riziki inamtafuta mtu kama umauti. Akawaeleza kile kisa, majambazi wakapata hidayah, sema na sisi tuna haja gani kupora, kumbe riziki inamtafuta mtu namna hii bwana. Kuanzia sisi na leo hatuibi. Isipokuwa sasa Kuna baadhi ya watu ile timing imekosekana, ile riziki yake, kuitafuta riziki yake kama katukana watu. Mwingine kutafuta riziki yake inampeleka jela riziki yake. Huu ndo mtihani ambao tumeupata, timing imeharibika. Yule malaika tuasilia kazima, yani yule ndo dira yako. Ukiamka asubuhi, hisia, unajua fikra zetu zinaenda pamoja na kudra ya Allah. Unaamka tu asubuhi, leo bwana, hizi jinzi hizi wacha nikauze Kariakoo, kwenye nikauze saa hizi nitauza tu inshallah. Hujaagana na mtu, ukifika unauza zote, alafu unajiambia kama Mungu bwana, na mkono wa biashara kweli. Hivi sasa hem, ngoja niagize viatu China, unaleta unauza. Ilikuwa unaagiza sasa hivi makontena, unauza unauza, na mkono wa biashara. Then baada ya muda kimya. Zamani ulikuwa unafanya biashara, hata ukiuza jiwe litanunuliwa, mpaka unaona watu wajinga, mnakosaje hela? Kismati kilianza, sio wewe tu, mpaka mwalimu wa madrasa. Mwalimu anasomesha watoto, mtoto mmoja tu kasababisha mwalimu kajengewa nyumba. Mwalimu anapendwa mpaka watu wanagombania mwalimu, au tukutoe nje, tunamtaka sisi. Mara mwalimu kanunuliwa gari, mara mwalimu. Mbona walimu ni wengi, lakini huyo muia ana nini? Kila mtu muia muia. Unakuta akimshika mtoto anasoma anakuwa hafidh, watoto wake wote wako nje, naye ananeemeka. Mwalimu alikuwa akienda vizuri, anapendwa, wazazi wanamhudumia. Hivi sasa mwalimu ghafla mambo yote yamekata, hamna hata mtoto anayelipa ada, na watoto wote wamesoma kwake, sifa wanaenda kumpa shehe mwingine. Wamesomeshwa na muia, wanasema tumesoma kwa chuma cha mkuranga, hajatusomesha hata alifu. Kimya. Ndio pale mwalimu anauliza, nimekanyaga nini? Ulikuwa unafanya biashara mpaka hapa mjini. Hapa mjini kupata nyumba si kitu kidogo. Huna nyumba moja, una majumba. Unapangisha kule, unapangisha kule, unapangisha kule. Zikatokea tu sababu za kufirisika, ukauza nyumba moja baada ya nyingine. Shehe wangu unaishi huko Mkuranga huko ambako jua baada ya siku tatu ndio linafika huko, upepo unageuzia huko, na hela ya kodi una umepanga huko, unaomba ufe. Lakini si hivyo tu, Allah alikupa neema ya afya na siha, umeuma, umezoroteka, umekuwa kipofu kabisa, mpaka unashindwa kuelewa kwani ni imetokeaje. Kila watu wakija kukutizama unalia tu, acha bwana, kuja hapa hujaumbika. Nini kimekusibu? Umeichungulia Qur'ani. Qur'ani watu wengi wamefanywa kama panchi begi. Mimi na wewe tusome, wallahi, mimi na wewe tusome. Tumeelewana ndugu zangu eh? Sasa hii mitihani na hii zilzala hii imetokea na imewakumba wengi katika ulimwengu, katika ulimwengu. Sasa hii inatokamana na jambo moja tu. Nimesema kuna aini na hasad, lakini sasa zile sumu anazo binadamu. Mke wako unapomuoa, kama utamshika kichwa au kifua, kuna dua utaomba eh? Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jibalataha alaiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma. Mungu, naomba unipe kheri zake huyu mwanamke na kheri alizombiwa nazo. Napataka hapa unikinge na shari zake na shari alizombiwa nazo. Shari zake zinatoka wapi? Lakini pia min sharri ghasikin idha waqaba, usiku ukiingia na shari zake, shari zinatoka wapi? Wa min sharri ma khalaqa, kuna shari ya viumbe, shari zinatoka wapi? Kifupi, mimi ninayezungumza na wewe unayenisikiliza, mimi nina kheri zangu na nina shari zangu. Shari zangu ni zile sumu zangu. Binadamu ana sumu mbili, huyo jini usiseme, na mwingine ana sumu kali kuliko jini. Lakini pia baadhi ya wanyama wanazo sumu, baadhi ya miji inazo shari zake. Sasa wewe kwa sababu hujui, Umevaa shari za majini, shari za watu, shari za miji. Hujui kwamba hata ukiingia kwenye kijiji kipya kuna dua ya kusoma usije ukapatwa na shari za ule mji. Hapo ndo ulipopata husuda pamoja na kijicho, unabakia lilikuwa lilikuwa. Nikupe mfano mfupi. Nabii Allahi Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam alikuwa sahiha aljismi, hakuwa mgonjwa mgonjwa, alikuwa na afya, alikuwa kana dhumalin, alikuwa na pesa, kathira alasdiqa, alikuwa na marafiki, kathira alauladi, alikuwa na watoto. Lakini alikuja kukutwa na sumu hii na mtihani huu. Alipopigwa na hicho kijicho, farraqa asdiqa, cha mwanzo wale marafiki wote wakamkimbia. Yani ukisikia kijicho na hasad kikikupata, kinakupata katika moja ya mambo matatu: kijicho pamoja na hasad. Na kijicho na hasadi ni sawa na maradhi ya ukimwi, sawa eh? Ukipata maradhi ya ukimwi, wale sel hai wa damu wanashambuliwa na wale wadudu wa ukimwi wanakaribisha wadudu wengine mwilini kukudhuru. Utakuta plasmodium wa malaria wanakaribishwa, fungikuvu wa mapunye wanakaribishwa, sijui bakteria kisonono, kipindupindu, kifua kikuu wanakaribishwa, wanawavuta. Na wewe ukipatwa na kijicho au na hasadi, ukipatwa na kijicho au na hasadi, kila shari inaingia hapo. Wanasema hasadi inaingia katika moja ya mambo makuu matatu. Ikikupata moja tu umechanganyikiwa, mwingine amempata yote. Hasadi inaweza ikakuingia, jambo la mwanzo kabisa, ili ujijue wewe una hasadi, inaweza ikaingia katika nyoyo za watu. Hasadi ikipigwa ikiingia katika nyoyo za watu, mtihani wa mwanzo unaopata ili ujijue una hasadi. Hata hapa kama mmefika hapa, nisikilizeni, maana unaweza ukalaumu watu tu. Ukipatwa na hasadi ya nyoyo, mtihani wa mwanzo unapatwa na mtihani wa kuchukiwa. Utakuta umeingia hapa, watu wote wataondoka wana furaha, lakini wewe litatokea jambo la kukuudhi tu. Atatokea mtu atakudonesha tu, atatokea mtu atakukunjia sura tu. Wanasema si hivi, mpaka wanyama wanakujua. Kuku si mkali, lakini ukipita wewe anakuparula tu. Mbwa hawabweki, ukipita wewe utaka kukung'ata akumalize. Hawa mbwa wenu mbona hamwafungia? Ambia wewe mkorofi umewachokoza, hata hujawachokoza. Sasa unaona mtihani wa kuchukiwa, ukubaliki, uheshimiki. Utakuwa shekhe mkubwa, utakuwa ustadhi mkubwa. Wallahi watakuita shekhe tu ule wakati unatoa hutuba pale. Ukikaa chini wanakuita jina lako Othman Michael, hata ile shehe washasahau. Unachukiwa mpaka na mama yako mzazi. Huu ndo mtihani mkubwa. Familia haikupendi, jamaa wakupendi, watu wakikuona pale pale, inshallah nitakusaidia, inshallah shika namba zangu. Ukimpigia na kukatia, hanisikilizi. Na sio yeye tu, watu wengi usaidiki wewe. Watu wanakuwa na mzigo na unahitaji pengine kitu kidogo tu, pengine unahitaji ushauri tu, hata uhitaji pesa, lakini hakuna anayetaka kukaribia. Unabakia kusema shekhe, nina connection ya mashehe wengi, viongozi wengi bwana, mimi namba ya fulani nayo, shehe fulani naye, naweza hata nikafika kwake, lakini hawakusikilizi, hausaidiki. Na nikwambie, ukimpeleka mwenzio kupitia mgongo wako anafanikiwa, wewe unabakia pale pale. Yapo hayapo?
Yapo mengi habibi.
Mi bwana, nimeomba kibali fulani sipewi, ilivyompeleka Sheikh Jafari kapewa. Bwana fulani hatoi kitu, ambia hatoi kwako tu, mbona mimi kanipa? Acha utani bwana. Nimepewa. Ili ujijue wewe usipate tabu. Mbona biashara zangu zinakwama sana? Kwanza kipaji cha kukubalika mbele ya watu unacho. Kuna watu hawana haya wala hadithi, lakini wanatisha, wakipita watu wote kimya. Wapo hawapo? Kuna watu hapa mjini wanakula kwa mdomo tu. Umeshafahamu kwa cameramans.
Ehe.
Niongezee.
Ehe.
Utakuta unampandisha mtu ana maneno mazuri, lakini video yake haipati viewers.
Eh.
Sijui unatumia utundu wote mpaka anakuambia shehe, sifai kufanya biashara na nyinyi, sijui mnaweka namba zangu, hata sipigiwi simu.
Hapo umegusa
Mwambie una mambo yako wewe, mganga hajigangi. Hasad.
Lakini na kameramani mwenyewe vile vile aweza akapigwa vile vile. Wanasema hasadi inaweza ikashambulia katika siha yako. Unaumwa maradhi tu, lakini yale maradhi hayapati dawa, yale maradhi hayapati dawa. Na kuna watu wanastahili hiyo, anaonekana kabisa dalili za kansa huyu, lakini pamoja na yote, kila pia inaweza ikaingia kwa njia ya maradhi. Sehemu ya tatu ambayo ndio sehemu ngumu na ndio hapo nilipokuwa nataka, hasadi inaweza ikaingia katika uchumi. Ndugu yangu, ikiingia katika uchumi utazunguka hapa. Sasa ushafika miaka 55, huna hata kiwanja, wewe unasindikiza wenzio tu. Ni fundi mzuri, unajenga mpaka gorofa, lakini hupati contractor, hupati kabisa, hupati. Kuna watu ni madereva wazuri, pewa gari ni siku mbili anapigwa chini, anafukuzwa tu kwenye kazi, hudumu na kadhalika. Kwa hiyo huu wote ni mtandao wa kijicho pamoja na hasadi. Sasa unapatwaje na hasadi? Na kinga yake ni nini na tiba yake ni nini? Leo Busatu limekusudia kutoa zawadi hii, kila mmoja aondoke nayo. Ndugu yangu, mtu akikutizama hivi akakuona na jambo zuri, umependeza, umeongozana na mke wako, upo kwenye gari zuri, umeongea maneno mazuri, kwa kitendo hicho inatakiwa aseme masha Allahu la haula wala quwwata illa billah. Lakini ile du ile kukutizama na asiseme chochote, inatoka sumu mbaya katika jicho lake, inakuja kukuharibia. Wanasema inawezekana kabisa ni mtu wako wa karibu, jicho lilivyokuwa halina maana. Sasa ndo mjue hasadi ni kitu cha hatari sana. Kwanza kila mmoja akubaliane na hili, anazaliwa nayo ipo. Sasa kwanza kama umezaliwa nayo, lazima kila mmoja leo tumueleze jinsi ya kujiosha kijicho chake na hasadi, kwa sababu kijicho na hasadi hakimdhuru mtu wa mbele tu, hata wewe mwenyewe ukiwa na macho makali unaweza ukadhurika na jicho lako,
La haula wala quwwata illa billah.
kwa sababu unaweza ukajitizama pale kwenye kioo. Ndio maana watu wanasema jicho lina hasadi, ukajiona mashallah, kumbe niko mzuri namna hii, ndevu zangu. Kwa kujitizama tu pale ukajiona kufungua biashara ile, ukiangalia mlango ule, mashallah, nimepiga hatua bwana, hizi kaseti zote nauza. Kwa mshangao tu ile biashara ikafa. Kwa hiyo ndio maana unakuta hasadi unatembea nayo mwenyewe, unajimaliza mwenyewe, unajimaliza mwenyewe. Umenunua TV yako nzuri, TV hii si mchezo, ile kuiangalia tu mara imeungua. Kwa hiyo kijicho kinamuathiri mpaka mwenye nacho yeye mwenyewe. Kwa hiyo kwanza kila mmoja kitoto chake kilichozaliwa akioshe macho, maana kuna vitoto vinakuwa na macho makali japo ni vitoto. Kikiwa na macho makali utakuwa na ufukara umo ndani hatari, maana vinaambukiza vile. Hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo mtu akikutizama na jambo zuri asiseme chochote, kama ana macho inatoka sumu inakuja inakumaliza. Kwa hiyo anaweza akaja mgeni wako nyumbani kwenu, ni rafiki yako, umemkaribisha nyumbani. Ukiwa umemkaribisha nyumbani, akakuona mmekaa sehemu na mkeo, mnazungumza, mmekumbatiana, mnabusiana, vipi waifu, mzima mzima. Yeye akatizama kwa mshangao mzuri tu, jamaa na mke wake wanaongea namna ile, tafikiri wazungu bwana. Mimi na mke wangu ngumi tu, watatu seme. Hakusema kitu yule, lakini akitoka huku nyuma, ugomvi unaotokea hata mjui sababu yake nini, mnaweza hata mkauana mkaachana. Akisema kwa mdomo sasa, bwana unanenepa siku hizi, pale akaanza majanga, hapo ndo hasad. Ndi wa viatu. Nikamwambia babu, nimeajiriwa TRA upande wa pesa. Yaani nakuambia si mchezo. Sasa kila nikirudi naambia ndugu yangu, yani mimi mambo super, leo nimepata 200,000 nzima. Yule bwana akasema da, bwana ndugu yangu we, si tunasindikiza maisha na viatu bwana. Asema tokea aseme maneno hayo, nilipofika pale nimepigwa chini, nimefukuzwa, nimetafuta kazi hata ya kuuza mkaa sijapata. Amemsema si kwa nia mbaya. Sasa jicho lilivyokuwa lina athari mbaya, hata mama mzazi anaweza akamhusudu mtoto wake wa kumzaa mwenyewe. Siku nyingi ametafuta mtoto hajapata, siku amepata kitoto, Kitoto hichi asiombe zile dua, akamhusudu yule mtoto akammaliza. Mtume alikuwa mwenyewe anajikinga na macho ya binadamu na majini. Wewe usokuwa mtume, wewe shekhe, wewe umejikinga? Na mimi mnavyoniona hivi ndugu zangu, kila siku ya Mungu, hata leo, kila wanaokuja tiba hapa wanaoshwa hasadi na macho. Mimi mwenyewe ni mstari wa mbele, najiosha sana mambo ya hasadi. Kwanza ukinsifia tu lazima nikwambie, niambie mashallah. Japo mwingine atasema mashallah mdomoni, moyoni je? Kwa hiyo macho ndo yanaharibu. Na sisi sasa tumeambiwa mambo yetu tuyatengecha. Na ulimwengu wa leo wa TikTok, kila kitu chetu mitandao, sifa kweka weka wazi. Sio kila kitu kinakuwa open open unakuwa ufanikiwe. Si unaona hata uchumba ni mpango. Sheria inatuambia uchumba wenyewe tu ufiche, kwa sababu ukiuweka wazi hautokuwa ule uchumba. Cha nne, sasa hasadi ishamaliza watoto, ishamaliza biashara, ishamaliza jamaa. Fabtala Allahu fi jismi, akaanza kuumwa na maradhi, wanasema hajasalimika isipokuwa ulimi na moyo peke yake, vingine vyote vilioza, kaoza. Sasa mwili ushaisha, la mala la ahla la asdika, basi itoshe. Haijatosha bado, watu wa mji zikaja zile hasadi za kumchukia, wakasema mkitaka mpewe maradhi yake huyu mzee akae hapa hapa, lakini la sivyo kamjengeni kule dampo kibanda akae kule. Katengwa. Marafiki aliokuwa anatembea nao anawasaidia wamebakia wawili kule jalalani, afu wakija wanasimama kama mita 20 wafuka pua. Hali yako mzee, upo? Hebu mwangalie kafa au bado? Alafu wanamsema huku anasikia, lam yabtalihi Allahu Ayuba illa bidhanbin amila, yule kuna dhambi kaitenda au mwaka wake huyu. Ndio marafiki wanasema hivi. Yani wanakuzulia tu chuki tu. Unajua tiba aliyoifanya ni ipi? Wallahi alifanya tiba ya hasadi. Alivyofanya tiba ya hasadi tutakayoielekeza pale pale, Allah sema wa atainahu ahlahu mithlahum mahum rahmatun min indina wa dhikra lilabidin. Tulimrudishia tukampa watoto 27, tukampa afya, tukampa mali, akapata kila kitu. Sasa watu kama hawa kupata mitihani, sisi tusome. Ukipigwa na stroke usiseme mimi ndo nishaisha. Rehma za Mungu ni pana, angalia umekwama wapi. Biashara yako ilikuwa kubwa, tena mtaji wenyewe ulikopa, sasa hivi upate hata pa kupata mtaji. Usiendelee kupambana, rudi kwanza, angalia umekwama wapi, na kuwakumbusha wale watu wa kidunia dunia. Watu wengi bwana wanakuja hapa, wengine si Waislamu, mapasta, niseme hivyo hivyo. Anakuja hapa anasemaje? Shekhe, mambo yangu yalikuwa mazuri na nilikuwa siamini amini haya mambo. Sasa hivi sasa unakumbuka shuka kushakucha. We kila siku unaona gari imeenda, hata ushtuki tu. Tafuta basi watu wa dua wakuelekeze. Haya, huyo Nabii Allahi Yaqub la dhu ilmin bima allamnahu. Nabii Yaqub kasifiwa status yake, ana elimu. Haya, naambie elimu yake ni nini? Elimu ya mambo ya hasadi tu. Pale alivyowaambia watoto wake, mkifika huko la tadkhulu min babin wahid, mkifika Masri kumtafuta mdogo wenu Yusufu, sio nyote mnaingia mlango mmoja, kila mmoja atafute kichochoro chake. Hapa alikuwa anawakinga watoto wake kutokamana na hasad. So watoto wa Nabii Yakubu walikuwa wazuri wazuri, watu watatizama na yale macho watayamaliza. Sasa wewe umekaribisha watu wangapi nyumbani mwako wakawa na hasadi? Nyie mnajua daraja la kutizama Sheikh Shafi ile balbu mpaka inapasuka. Inapasuka macho haya. Ili nikwambie macho mazito, kila mmoja aliposwali Ijumaa leo, watu wakiwa wameangalia mbele, wewe ukipita nyuma ya migongo yao huhisi chochote, sawa eh? Lakini ukipita mbele yao mpaka mwendo wako unabadilika, ndivyo sivyo? Hujiamini tena. Unaweza ukawashwa na hii sehemu uwezi. Mtu anaweza akawa anatoa hutuba, sisi makhatibu tunajua hata uwashu, lakini ndo unajikuna tu hivi kuzuga, macho mazito. Mtume mwenyewe kaambia kwa elimu uliokuwa nayo hawatokuweza, lakini la yuziliquna bi absarihim, kwa macho unaweza ukapigwa chini Muhammad. Macho yanababaisha, macho ni mazito, macho ni mazito. Sasa umeshapita mbele ya macho ya watu, washakuona kipaji chako, kipato chako, kheri zako, the end. Sasa unatatizika, umeshindwa kucheza na hali za watu, lazima upate mtihani. Sasa jichukulie kama Nabii Allahi Ayub alidondoka, alayhi salam, afu baadaye akanyanyuka. Suleiman Farsi na sahaba mwingine, ilifikia stage Mtume alisema huyu katika watu wangu, kakumbatiwa kumbatiwa, kaletwa karibu. Wengine wasema alionekana ana mwili mzuri. Swahaba ndugu yangu anayeswali, sahaba wa Mtume, kamtizama tu kwa jicho, kampiga stroke ya nguvu. Wengine wasema ngozi yote ikachakaa chakaa, kapatwa na maradhi ya Jordan. Mpaka Mtume akamwambia, wewe ushamuumiza ndugu yako na jicho, ushamhusudu fulani. Aya, sahaba kwa sahaba wanaweza wakatandikana macho. Imamu ye nani? Shekhe ye nani? Lazima usome haya mazingira haya. Sasa kila kitu si kuhitajia pesa tu, mambo mengine ni kusaidiana na ni ilmu. Na kuna watu humu wamepambana mabwana. Mimi nimemswalia Mtume sana, mimi nimeswali qiyamu laili sana, nishaenda Maka sana, nishachinja sana, lakini bwana sifanikiwi. Mmeita watoto wa chuo nyumbani, mmesomewa we sana, mmelisha mayatima, shekhe bado dua zote zile nzito nzito za... Unajua kijicho ni kifungo kama hujui, na kila kitu kina taratibu yake, kila kitu kina taratibu yake, na kila kitu kina sehemu yake. Fanya vile vilivyoelekezwa. Uwezi dua ya msikitini ukaenda kuiomba chooni hapo ukasema zote si dua, itakuwa haikubaliki. Kwa hiyo na vile vile, ili mambo yako yafunguke, yule malaika wako alozimwa kwanza awashwe kwa kujifanyia tiba ya nini? Tiba ya hasad. Sasa tuelekeze hii tiba, tusemeni inshallah. Au mmechoka tukomea hapa? Unaona mchezo, vyuma vimekaza. Vyuma vimekaza. Na inshallah kama kuna mtu hakuona macho yake alikufa shauri ya hasadi, anaweza akapona. Tusemeni inshallah. Naamini hiyo, na nimeona mengi sana. Siku moja alikuja mama mmoja kule Kiwalani. Huyu mama ni mtu mzima, ni Msambaa. Sikilizeni jamani maneno haya. Huyu mama alivyokuja kule Kiwalani kule, akanishtakia matatizo matatu. Mama, mgongo unamwaka moto, hakuna maelezo. Mguu unamuuma mpaka unakufa ganzi. Ni mtu mzima zaidi ya miaka 60, lakini anapata hedhi zake periodi. Jinsi tumbo linavyomuuma mpaka anaingia periodi. Umeona wapi mambo hayo? Nikamwambia mama, ndo ushafika hapa, basi nitakutibia inshallah. Nikachukua kiti changu taka tumfanyie ruqya, ananiambia mwanangu ni zile zile ruqya. Nikamwambia ndio. Akanambia nimesikiliza ruqya mpaka sana una kero masikioni. Waganga na waganguzi wote nimemaliza, hakuna hata mmoja. Mimi bwana nakuomba kama kuna tiba nyingine nifanyie, lakini nishasomewa sana. Nikamwambia kwanza umesomewa huko, hujasomewa hapa mama. Mimi nitakufanyia inshallah, sio kesho, unapona hapa hapa. Nikajua huyu mama amepigwa na hasadi. Haitoki hasadi bwana, maradhi yote hayatoki mpaka uitoe hasadi. Mama yule tukamkogesha hasadi. Nikamwambia njoo ukae. Nikamsomea nilivyomsomea, vitu viwili vikaacha pale pale. Mguu ukaacha, mgongo hauwaki moto, tumbo likapungua kidogo. Nikamwambia kesho njoo, kuna chakula changu cha dawa nitakupa. Akaenda mama akarudi, ambia kwa mwanzo kwanza nashangaa, mguu umeacha, mgongo umeacha, vijai kuacha, lakini shehe wangu tumbo bado. Nikamwambia jambo moja. Sasa hili tumbo si tunashirikiana sana na watu wa kifamasia, ila wakikupima wewe hawakuoni maradhi kama una hasadi. Hivi sasa nenda kapime, watagundua unaumwa nini. Yule mama akanambia nishamaliza simu mbili, si ya maana, kote nimemaliza. Nikamwambia ulimaliza kabla hujaja hapa kwangu, nishakutoa hasadi, kapime. Wallahi kaingia hapo Tabata kwenye hospitali sijui ni ya Wachina, kwani wamemuingiza kwa kipimo wale watu wataalamu. Asema walimshika hivi tu mkono hivi, sijui hata wanajuaje. Ile kumshika hivi wakashangaa, ambia mama, mbona utumbo umeoza, una kensa ya utumbo wewe. Ah jamani, tafadhalini. Akaenda Muhimbili kupimwa, kaonekana na utumbo umeoza. Wale wakashangaa, mbona siku zote hatujaona? Akasema wanangu, nitibuni tu, yuko mtu alosababisha haya miyaone. Ananipigia simu niombee dua, nafanya operesheni na kensa ya utumbo. Mpaka leo mzima yule mama. Hilo la kwanza. La pili, kaja binti mmoja wa Kiarabu tajiri sana, na muhifadhi jina lake, ana build change kule airport na posta huko. Alivyokuja dada huyu, nilimtibiaga ishu ya mashetani akapona, akaenda kazake.
Baadaye akapatwa na homa kali mpaka kunyanyuka hawezi. Kapelekwa pale mjini, nimeisahau hospitali, ana pesa, hospitali ya pesa. Kapimwa kila kitu, wallahi hajaonekana maradhi. Basi mama yake akasema tumrudisheni kwa yule shekhe. Siku nyingi hapo alipokuja pale akanambia, shekhe, tunahisi labda yale madudu yamerudi, make na watu wengi wana kesi hizo, tumempima tumempima hatujaona kitu. Basi na mimi nina vipimo vyangu, nikampima macho yale, nikasoma ile ayatu kurusi, sijaona hata alama ya mashetani. Nikamwambia huyu mama hana majini. Mama kashika kichwa. Sasa itakuwaje shekhe, mbona tunachanganikiwa na anaumwa kweli? Nikamwambia hebu niambie kumetokea nini anti? Akambia sisi tulienda bichi na wenzangu, tulivyofika pale tukaoga. Sasa ile nimetoa nguo zangu, ndo rafiki yangu mmoja asema, shosti atakaye kuoa wewe mtoto unaita. Nikamwambia huyo ndo kakumaliza huyo. Huyo ndo kakumaliza huyo, na huyo ndo tiba yako. Nikamwambia huyo amepatwa na hasadi ya mdomo pamoja na jicho. Katizama umbile tu lile, katatizika. Wallahi nikachukua maji yale kumfanyia tiba ya hasadi ambayo nitaonesha hivi sasa. Nilivyomaliza pale nikamwambia ushamaliza tiba. Nikamuita dokta yuko pale karibu yangu, nikamwambia hebu mpime huyu malaria. Akamkuta ana wadudu 20. Yule binti aongea Kiingereza, akaongea Kiingereza kingi, hakuna, haiwezekani. Tumeenda kwa maprofessional hawajaona kitu. Mimi sina malaria. Nikamwambia malaria tu mamangu yameingia kwa njia ya hasad. Tumia dozi ya malaria, wewe nenda zenu, sitaki hata hela zako. Kapona. Kapona. Na kuna watu wengi wa sampuli hiyo. Kwa hiyo hata wewe umejifanyia tafiti, biashara zangu haziendi, shida ni nini? Umeenda mpaka kwa washauri wa uchumi, fanya hivi, unakuta biashara unaanza na mwenzio anapanda, we unabakia pale pale. Kumbe maskini upo kwa kifungo, na kifungo kinafunguka kiurahisi sana. Sasa utakumbuka siku fulani fulani aliniambia, bwana unatisha, bwana hivi, bwana hivi. Huyo ndo alikuhusudu. Sasa yule mtu ambaye amekuhusudu, yule alokuhusudu inatakiwa umuite. Nitoe visa vidogo viwili tu, hapo ndo utanielewa. Mimi nilienda nchi ya Mombasa, Kenya. Nilivyoenda Mombasa, Kenya, nikakuta watu wengi wana matatizo ya upofu wa macho. Nikashughulikia vipofu wawili. Kipofu mmoja kafanikiwa, mmoja hajafanikiwa. Wallahi, kijana mmoja amepanda ataka kulingana na mimi, very handsome, mashallah, na macho mazuri, na ukitizama yale macho hayajafa, vile vini vinaonekana vizuri. Basi nilivyouliza historia yake baada ya kutoa somo kama hili, kuna redio pale nitoa Redio Rahma, nikatoa darsa kama hili, akaja mama yake akanisimulia, akanambia, Sheikh Othman, huyu mtoto alivyokuwa mdogo, shangazi yake alisema, huyu mtoto ana macho mazuri ajabu. Aliposema hivyo, kiasi cha mwezi mtoto macho yakamwasha, kawa kipofu mpaka leo. Sasa tutampataje shangazi? Ambia hata hatuzungumzi, tutampataje? Hatukumpata shangazi. Wakati natoka kwa redio ile, kukaa kuna kitoto kidogo kabisa cha kiume cha Kiarabu. Mzazi wake naye akaja kunaambia, na ni kizuri mashallah mashallah, hichi kitoto hichi, kila mwanamke huyu mtoto akikua ya macho yake ataua wanawake, mpaka mama yake anaajibu vibaya, msimshangae mwanangu namna kama hiyo, mwambieni baba yake azae na nyie nanyi mpate mtoto kama huyu. Wanasema the end, mtoto akawa haoni. Alikuwa anantia uchungu sana, kitoto kidogo hata hakijaona dunia, unaona kinacheza hivi mara kinajigonga, inasikitisha sana. Nikamwambia mama, nimepata hisia juu ya huyu mtoto huyu, lakini fanya maarifa, tumpate mtu mmoja tu alomhusudu huyu mtoto, ataona. Yule mtoto tukamtengenezea maji ya aina sita ya hasadi, akayaoga yale maji. Ni wakati wa magharibi, nimemtibu asiri, tumekaa pale. Sasa mimi nikawa na maji ya kule ya kunywa kama maji ya uhai, lakini ya kule sikumbuki hata ni kampuni gani. Basi yule mtoto nikawa namfanyia ile chupa, naona anaifuata ile chupa, nikatoa 1000 ya Kenya nikaa nampa yule mtoto, nikaitupa, naona anaifuata. Nikamwambia mama yake, huyu mtoto anaonaona kwa mbali au ndo? Ambia hajawahi ona aoni chochote hata mwanga.
Nikamwambia mama, mbona unatutisha hivi? Yule mama akaanza kulia, nami nikalia na wote waliokuwepo pale. Kesho nikaenda redioni, yasema mtoto kapona. Alishukuru kweli kweli. Umeona hasadi hivyo kwa ya hatari. Sasa kama ni mkeo, nakushauri kitu kimoja. Nenda kamwambie mkeo aoge tu maji ya hasadi. Najua mshahusudiana sana. Alafu yale maji uyaoge wewe. Alafu na wewe baba kayaoge yale maji ya hasadi, yaoge. Ukishayaoga yale maji, nenda kampe mkeo na familia. Kwanza anayeoga maji ya hasadi automatically inakuwa kinga kwake. Sasa hapa naonesha hasadi za aina tatu. Tuseme inshallah. Ukimuona mtu alikushtukia mambo yako, yule kakuhusudu. Au akakwambia, bwana umeoa, si mchezo, unakula raha we. Ukaona mkeo anadai talaka, yule ndo hasidi. Bwana ndo una madrasa hii. Tokea hapo watoto wanakimbia, yule ndo amekuhusudu. Itakiwa umwambie ndugu yangu, kwa bahati mbaya hujakusudia. So mtu anaweza akamhusudu mtu kwa kukusudia au kwa kutokusudia, kwa maksudi au kwa kutokuwa maksudi. Sasa umenihusudu bahati mbaya, naomba ndugu yangu unipe tiba. Mimi na mtoto wangu mmoja hivi aitwa Shureib. Alipokuwa mdogo mashallah anapenda sana chipsi kama unavyojua watoto wa Dar es Salaam. Siku moja nina haraka nikamwambia, hashika, nitakula na mama na wenzio. Mama yake alipokuja pale asema, ha, Shureib ndio umempa huyo anavyokula namna kama hii, tutapata kitu. Aliposema maneno hayo, yule mtoto akawa hali alikonda. Tafutiwa dawa zote za vitamini kuleta hamu ya chakula, hali. Nikakumbuka nikamwambia, we mama, we ndo umemhusudu huyu mtoto. Nikamfanyisha yule mke wangu maji ya hasadi, mtoto akawa sawa sawa, akasimama kisawa sawa. Kwa hiyo haya mambo yapo haya. Kwa hiyo ukimwona mtu amekufanyia hasadi, kinachotakiwa umwambie afanye hivi. Nitatoa njia tatu tu. Mtu akiwa amekufanyia hasadi, kwanza haya maji haya, mmefahamu eh? Haya ni maji ya kawaida. Kwa hiyo kama haya ni maji ya kawaida, cha kwanza kabisa yasitue katika ardhi moja kwa moja. Yana masharti yake haya maji. Tumefahamiana vizuri? Sasa haya maji tunayaweka hivi, yaani hapa ndo tunataka tupate tiba yetu sasa. Kuna mtu amenihusudu, sasa nataka anitengenezee maji, yeye ndo ananitengenezea maji, mimi nioge. Kwa hiyo unatandika kitu kama hiki, alafu unachukua maji haya unayaweka kwenye kama hivi, ina maana ili yasitue chini. Sasa yule hasidi haya maji takiwa aingize mikono miwili kama hivi. Akishaingiza ananawa mkono wa kulia kisha mkono wa kushoto. Haya maji sharti yake hayazingatiwi mara moja wala mara mbili, ila tone hata moja lisitue chini. Likidondoka tone moja imebatulika. Sehemu ya pili asikutue, hapo atemee humu humu. Hivi viungo vyetu ni tiba kubwa sana. Sehemu ya pili anawe uso hata mara moja tu. Sehemu ya tatu anaurudisha huu mkono. Sasa atakaa nao mkono wa kulia. Haya maji hayatakiwi pia kubakia peke yake bila kiungo ndani. Anaosha mkono wa kulia mpaka kwenye hii fundo yake, kisha mkono wa kushoto. Unaona vitu hivi? Sasa hapo si ashaosha mkono wa kushoto, atakiwa aingize mguu bila kuutoa huu mkono. Mkono ukiwa humu humu anajitahidi anaingiza mguu tap, kiungo kikiwa kishaingia anaweza akatoa mkono. Sasa huu mguu wa kulia anauosha kwa mkono wa kushoto hivi. Umeona? Alafu akishafanya hivi anaingiza humo humo mguu mwingine, huu hajautoa, anakuja hivi anaosha hivi kwa mkono wa kushoto. Alafu anachukua huu mkono wa kushoto tena anaosha, anapangusa goti la mguu wa kulia hivi mara moja tu. Kisha anachukua mkono wa kulia, anachukua maji, anapangusa goti la mguu wa kushoto hivi ta mara moja tu. Hapo hajamaliza, cha mwisho anachukua pindo la nguo yake kama hii kanzu hivi, anachukua pindo kwa ndani anakunja hivi. Akishakunja hivi anaroesha kwenye haya maji hivi tap. Akisharoesha hivyo, hapo ashamaliza tiba yote. Then anatoka.
Hapo hata yakidondoka chini, akitoka hapo hajatibika, isipokuwa haya maji sasa ndo tiba ya yule mtu ambaye shughuli zake zimefunga, mambo yake yameenda vibaya, mgonjwa ambaye anaumwa haponi, dawa zote tushamaliza, tushamkatia tamaa, sawa eh? Sasa haya maji ndio itakiwa yachukuliwe. Si unaona hajawekwa chini, yachukuliwe hivi hivi, yasiwekwe chini. Kama mtaenda kule chooni, kama kuna sinki, anaweka pale kwenye sinki mgonjwa kama hivi. Popote anaweza akanawa chooni, wapi, kwa sababu hayana dua yoyote. Halafu anatoa nguo zake yule mahsud alohusudiwa, halafu haya maji anayachukua anajimwagia kwa mkupuo mmoja tu. Lakini wanasema wanachuoni, kuanzia hapa kwenye kisogo kwa nyuma, kwa mkupuo mmoja vuu, alafu anaanza kusambaza, Mungu niondoshie hasadi zote na mitihani yote. Yani huyu ndio kishakuwa mzima tayari. Halafu sasa maajabu yake ni kinga ya maisha yote. Mara nyingine, yani mtu akioga mara moja hasadi hahusudiwi tena. Ikija ile hasadi inapigwa inarudishwa kule kule. Yani huyu anatembea kifua mbele popote, hasadi ya jini haimpati, hasadi ya binadamu. Kama shehe wangu hujapata haya maji, wewe unachezewa tu, au vuki popote. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili, shekhe, haya maji haya
Naam.
usiyaweke chini, mpe mamangu ayaoge kabisa. Mpe mamangu ayaoge, pengine akapata umri wa ziada. Umeona eh?
Mike, Mike, Mike.
Njia ya pili, sasa mtu nishamjua alonihusudu, nishamjua mtu alonihusudu, lakini nikimueleza atanielewa tofauti, si mnafahamu hiyo?
Dhahiri.
Sasa njia ya pili ni hii, nipeni hivyo vifaa vyangu.
Hapo napataka.
Mike, Mike, Mike.
Nimeshaielewa hii, mimi nimeisoma imekaa sawa sawa.
Usiichashue.
Imekaa sawa sawa.
Njia ya pili ni hii, umeona eh? Hii njia ya pili, njia ya pili ukishamjua, lakini hii sasa ni wanawachuoni wa sasa hivi ndio wametufanyia njia mbadala. Ukishamjua mtu ambaye amekufanyia uhasidi, lakini huwezi kumweleza mambo kama hayo, ni kwamba unamkaribisha nyumbani. Ukimkaribisha nyumbani, shekhe, karibu bwana, mida mtu ujue ndo alokuhusudu. Karibu ndugu yangu nyumbani, kapate chakula. Sasa pale anapopata chakula, mfano hivi, angalia kwa mfano mjomba wangu hivi, umeona hivi ananawa mikono, shekhe, nawa tu, nawa tu, usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Umeona, kumbe wewe unataka apate vizuri, unaweza ukamshawishi shawishi, ambia pandisha huko shekhe, unajua mavumbi na sumu sumu mtaani humo. Umeona, kumbe we mjanja. Umeona eh? Namna kama hivi basi. Sasa alivyonawa hivi, basi haya maji hivi, wanachuoni wanasema unaenda unachanganya na maji mengine, unaenda kuoga. Hukupata viungo vyake vyote, lakini angalau nusu ya ile hasadi itaondoka. Wakasema njia nyingine, lakini njia nilokuonesheni ile ndio iliyotajwa. Njia nyingine wakasema mkaribishe tende, maana unaweza usimpate nyumbani. Karibu ye, vile anavyokula tende zile, hizi mbegu hizi unaweka kwenye chombo, kila zile mbegu unaweka kwenye chombo, unaweka kwenye chombo, alafu kile chombo unaenda kuchanganya na maji yale mate yake unachanganya, alafu wewe unafanya nini? Unaenda kuyaoga. Wazee wa kale kama miaka 35 iliyopita ilikuwa kabisa wanajikinga. Akija mtu nyumbani, kaja mgeni kama hivi nyie mmekuja, basi yule mtu wakimnawisha mikono ile yale chakula, yale maji huwa hawayamwagi. Miaka 35 wazee wetu iliyopita, alafu wanayahifadhi. We ukiondoka, yale maji wanaogesha familia nzima. Wanasema hatujui mgeni wetu alipokuja hapa alishangaa nini. Pengine alipokuja akasema, bwana, hili jumba hili, haya mataa haya.
Yanapotea sana shekhe haya.
Mmenielewa? Lakini ndio maana biashara zinakufa. Mtu anaondoka anaacha vitoto vinaumwa, anaondoka na kuachia zogo na mkewe. Yani mgeni wenu kaja, afu mnaanza kugombana, mwisho mnaachana.
Kumbe mgeni akija, bwana, ile TV sisi tuna viji TV, sisi TV si ndio ile. Acha bwana, yule mtu yuko peponi. Kumbe ana macho mabaya. Kumbe ana macho mabaya. Sasa tiba hizi walikuwa wakijikinga wazee wetu wa kale. Kwa hiyo walikuwa wakioga yale maji, mtu anaondoka na mwingine anakuja nyumbani wala hajui vizuri, hasa ndugu wa karibu. Yaani anakuja roho yake nyeusi kama ya nyoka akuharibie. Sasa tuache hizo njia nyingine. Miongoni mwa njia kuna tabu moja. Kuna tabu moja na hii tunajaribu. Sasa we ushahusudiwa afu umjui alokuhusudu. Mmepaona hapo utata wake? Kakuona we hujamuona lakini ushapigwa na kitu. Tiba yako itakuwaje? Tiba umuone mtu. Kuna njia mbili tumejaribu. Njia ya kwanza ni mafuta tulochanganya na visomo, kwa sababu kuna tiba za kiasili hata nyumbani mnazijua. Zamani ilikuwa mtu akimshangaa mtoto wa mtu akilia, anaambiwa hebu nenda kamsemeze yule mtoto. Unakuta anakuja kumshika sikio, wewe naye bwana utaniwi hivi, au anaogeshwa ule umande wa asubuhi, au kuna baadhi ya miti unamkuta kuna mmea sijui Dar es Salaam wanauita kishona nguo, mnaujua kishona nguo? Kule kwetu inaota mbwembwe, ile mboga ya mbwembwe. Kishona nguo ni maua fulani yana miba miba, yale ukipita yanajaa nguo nzima.
Shajua.
Mshayajua yale ukipita nayo yote yanaondosha hasadi, ile kishona nguo ile. Chengine umu mna miti kama 9. Ukioga hii ni steaming, unaioga na kufukiza inaondosha hasad pamoja na haya mafuta yake. Lakini sasa kinga humu hamna. Kuna mti unaitwa mti mkuu, tumechanganya na miti mingine, kwa hii inaondosha hasad. Lakini ile sehemu alokaa hasidi, hasidi amekaa kwenye gari yako, amekuja kwenye biashara yako, alivyotoka uuzi mpaka usema au chuma ulete, au ile sehemu alokaa, ukisikia maji ya dawa hii hapa, unatia kwenye maji, unaweza ukaosha ile sehemu alokaa. Nafuta futa viti vyako, mke wangu, hebu futa futa, wamekaa. Sio nyie, nyie sio mahasidi, sawa eh? Futa futa hapa kidogo, inawezekana mambo si mazuri. Nitoboe siri nisitoboe?
Toboa.
Mtasema ujue. Ili busatu mnalipenda mlipendi?
Tunalipenda Sheikh.
Sasa siku moja moja yale maji mnawa mikono, si yanabakiaga hapa?
Yote safi.
Umenielewa? Sijui nani alisema kule msikitini, asema hii busatu karibia mwaka. Nani alisema kule? Sheikh Haidar. Ni Sheikh Haidar ni hapa.
Ni hapa kasema.
Sasa mnauona mwaka mdogo? Wanasema ukitaka kuruka.
Agana na jomba.
Sasa nyie vipi bwana? Umeelewa? Tumepata faida hatujapata?
Nimepata, mashallah.
Tumepata faida hatujapata? Sasa hizi nazo zikiwa hazijakuopoa, hizi nazo zikiwa hazijakuopoa, sio kila kitu uambiwe. Sasa hapo njoo muone Sheikh Michael, sawa eh? Karibu Sheikh Hassan Matayasar tupate.